Simba Sports miaka 3 nyuma iliyopita tulipitia kwenye hali hii. Tulikwenda katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, tukachezea 3 dhidi ya Raja Casablanca 3-1. Dunia ikakataa, ikapoteza matumaini kwa Simba. Wana Simba walilia machozi ya kawaida, damu zikatoka, wakaona mwaka huu umefanyaje, umekwisha. Tukaenda Uganda Vipers tukawapiga kadude, wakaja hapa tukawapiga, mnyama akarejea kwenye hali yake, mnyama akaendelea kutamba katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Mnyama anasuasua, performance inasemekana ovyo ovyo.
Tunakwenda
Hii
Wanasema Simba ile ilikuwa ya Chama.
kufufuka, tunakwenda kutengeneza matumaini, tunakwenda kurejea kuhakikisha Simba anakwenda robo finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Simba hii akina Mpanzu,
Simba ile ilikuwa ya Chama, sasa hivi Chama hayupo pale.
Mali iwe ya Chama iwe ya nani, Simba anakwenda kupata matokeo dhidi ya Stade Malien.
Unafurahishwa na performance ya wachezaji wako
Yes, performance nzuri, vijana wanapambana, lakini mpira una matokeo. Sindano nasema jambo moja dogo sana. Ukitaka kuwa mtu wa football, kwanza lazima ule yamini ya football. Mpira una yamini yake, kama namna ambavyo vile wabunge walivyowapa mahakamani, walivyowapa nani bungeni, kama jinsi ambavyo mwanasheria anapokwenda kuwapa mahakamani, na ndivyo ambavyo mwana mpira unatakiwa uwape kwa matokeo ambayo yanakuja kutokea.
bungeni?
Ili uwe mtu wa mpira lazima uwape viapo vitatu. Niko tayari kukubali matokeo matatu ya football pindi endapo yanapotokea.
Hawa wanaolalamika kupeleka lawama kwa viongozi, na unafikiri ni kwa nini lawama ni nyingi kwa viongozi hizi timu zetu?
Bado hawajala yamini, bado hatujaamini na wala hatujaapa kukubali matokeo ya football. Lakini kuna muda lazima tukubaliane na matokeo ya football. Unapoingia katika mpira lazima ukubali kuna kushinda, kuna kushindwa na kuna kudraw. Jana watu wa football duniani wamejua Barcelona ile ya sasa. Maana ukiondoa kizazi kile cha kina Iniesta, kina Xavi.